Na mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuyamulika yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kubwa ni katika kipindi hiki cha usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Baada ya maneno mengi sana, ngoma imevuma imevuma, hatimaye imepasuka rasmi. Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala ametambulishwa na klabu ya wananchi Young Africans, lakini Simba wakiwa wanaendelea kujinoa vyema kuelekea katika msimu mpya kule nchini Misri. Mambo yapoje? Karibu sana tuongee na mwanachama lakini pia ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana bro, upo vizuri?
Mimi niko vizuri sana. Namshukuru Mungu nimeamka vizuri kabisa, niko poa.
Mambo yanasonga vizuri kabisa.
Mambo yanasonga vizuri kabisa. Hizo habari zote tunazifuatilia kwa ukaribu sana. Binafsi mimi kama Mnyangindo.
Mimi tuanzie hapa. Binafsi wewe kama Mnyangindo, tuendelee sasa. Mohamed Hussein Zimbwe rasmi ametambulishwa na Young Africans. Yaliongelewa maneno mengi sana kuhusiana na kapteni. Hatimaye Young Africans wamemtambulisha, lakini kubwa zaidi dauti ipo kwenye namna ambavyo ya kumtambulisha Zimbwe. Ni kama Simba wamejibu mapigo kwenye utambulisho wa Jonathan Sowah. Simba kuchana picha ya Engineer Hersi, lakini si Young Africans kumvalisha kijola Mohamed Dewji Mo. Kwako binafsi utambulisho wa Mohamed Hussein Zimbwe, tuanzie kwanza, kipi ambacho kimekuumiza? Ni tajiri Mo Dewji kuvalishwa kijola na kumtafuta kapteni ama Zimbwe Junior kutambulishwa katika klabu ya Young Africans? Tuanzie hapa kwanza.
Okay, nianzie katika usajili wa Zimbwe kwenda Yanga. Zimbwe kwenda Yanga sisi wote tulitarajia, kwa sababu sisi tulishashindwana naye. Sisi hatukutaka kutekeleza matakwa yake, sababu kutokana na hali aliyokuwa nayo na umri aliyokuwa nao na uwezo wake uwanjani, tuliona ashushe kidogo maslahi yake ili tuendelee naye, na yeye akakataa, akaona bora aende akafuate maslahi yale anayoyataka upande mwingine. Kwenye hilo sisi tunatoa baraka zote, aende kwa amani, acheze mpira kwa amani. Hii ndio tabia yetu Simba. Tulimpa baraka zote Jonas Mkude, tukampa baraka zote Chama, au sio bwana? Wamekwenda wamecheza mpira kwa kiwango chao walichocheza na walichokifuata kule walikipata, na watu wote tumeona alichopata Chama, alichopata Jonas Mkude. Na Zimbwe naye atakwenda atapata atakachostahili kule Yanga. Hilo tuliweke pembeni. Upande wa Mohamed Dewji sijui kuvalishwa kijola, si kweli. Mohamed Dewji hajavalishwa kijola. Wale wamevalisha kijola katuni yao tu walioitengeneza mtandaoni.
Uhalisia lakini ni picha ya Mo Dewji.
Ya, uhalisia ni picha ya Mo Dewji katika kile kikatuni. Yaani ile ni katuni iliyotengenezwa kwa kufuata sura ya Mohamed Dewji. Ni tofauti na lile jambo ambalo Jonathan Sowah lilifanya. Sowah kachana picha ya fundi ujenzi. Fundi ujenzi kabisa, picha yake pale ukutani imeondolewa ikachanwa. Wangefanya hivyo, wangechana picha ya Mohamed Dewji kama wao kweli kuna sehemu fulani ambayo inajikuta kama mwanaume hivi, wangefanya hivyo kwa sababu wameona kabisa lile ni tajiri, tajiri namba moja vijana Afrika. Uwezi ukachezea picha yake halisi. Ushaona? Wakaona bora watumie busara ya kutengeneza katuni. Katuni hizi zipo tunaziona za Donald Trump, za yule rais wa nani wa Urusi yule. Unaona bwana Vladimir Putin, tunaona anavyodhalilishwa kwenye ukatuni ndani ya mitandao. Ushaona bwana? Watu wakubwa wakubwa kama hao. Ushaona bwana, miaka hiyo Saddam Hussein, tumeona mama yetu jinsi anavyodhihakiwa kwenye ukatuni, lakini rais wa Tanzania, unaona bwana, lakini hawawezi kumdhihaki rais wa Tanzania kwenye picha yake. Wale wanaojua kufanya masiala na masuala ya nani ya viongozi wetu hawawezi wakafanya hivyo kwenye picha zao halisi, lakini watu wa Simba wamefanya hivyo kwenye picha ya yule fundi ujenzi, kwa sababu yule ni fundi ujenzi tu. Kwa hiyo wakaamua kuchana ile picha. Huwezi kuchana picha ya rais wa Simba, haiwezekani. Ya, ni bunge moja la taasisi la kidunia, rais wake uchukue picha yake uchane, hicho kitu hakiwezekani. Lakini kwa kuwa huyu mwenyekiti wao huyu fundi ujenzi ni ndio rais wa utopolo, kwa hiyo watu tumechana ile picha. Unaona vitu viwili tofauti hapo. Kuchana picha ya rais wa Simba ni ngumu, ni sawasawa na umechana picha ya Vladimir Putin, ya Donald Trump, ya Samia Suluhu Hassan. Hivyo vitu haviwezekani. Kama ujipendi, jaribu kuchukua picha ya Samia Suluhu Hassan hapo, weka kamera yako, chana, afu tupia mtandaoni.
Wao sio wamekuja kivingine, ndio maana kutaka kuweka picha yake wakaja
na katuni. Wamekuja kiheshima kama wale watu ambao wanafanyaga heshima kwa Donald Trump, kama wanaofanyaga heshima kwa Vladimir Putin, na wale waliofanya heshima kwa Samia Suluhu Hassan. Heshima ile ile watu wa utopolo wameifanya kwa Mohamed Dewji, rais wa Simba.
Sijui umenielewa vizuri mdogo wangu eh?
Sasa nimekuelewa.
Kwa hiyo hawa hawajafanya kitu, ni watu ambao ni waoga, wajinga, hawajui kitu wanachokifanya. Wamekwenda kutengeneza katuni inayofanana na Mohamed Dewji Mo, ndio wamefanya vile, wamevalisha kijola. Hawawezi kumvalisha kijola Mohamed Dewji Mo, na wala hawawezi kuthubutu kuchana picha ya Mohamed Dewji Mo mtandaoni. Hicho kitu hakitokei.
Tuzungumzie usajili wa Zimbwe kwenda Young Africans. Wachezaji wengi wa Simba, wachezaji wengi ambao wametoka Simba kwenda Young Africans ni kama wamefeli. Umewataja baadhi ya wachezaji kama mtu kama Jonas Gerard Mkude, lakini pia Clatous Chota Chama, Augustine Okrah Magic. Hizi ni sajili ambazo zilitoka Simba zikaenda Young Africans, lakini kwa asilimia kubwa sana zilifeli. Sajili ya Zimbwe kwenda Young Africans, kwako binafsi unaionaje? Zimbwe ameitumikia miaka mingi sana ndani ya Simba, takriban miaka zaidi ya 10. Wengi wanasema Zimbwe amemaliza maisha yake ya soka ndani ya kikosi cha Simba. Kuna ukweli kwenye hili ama Yanga wamelamba dume kwa Mohamed Hussein Zimbwe?
Kwa kiwango chao na malengo yao, Yanga wamelamba dume. Kwa sababu Yanga wao malengo yao ni ligi kuu ya Tanzania, kombe la Mapinduzi au la Muungano, na hii kombe la FA, tunasema CRDB Confederation Cup. Kwa malengo hayo Zimbwe Junior anakwenda kufanya mambo makubwa. Lakini kwa timu ambayo ina malengo ya kwenda kushindana na kina Wydad Casablanca, National Ahli, Zimbwe hawezi kufanya makubwa. Na umezungumzia masuala ya wachezaji wanaoachwa na Simba wakienda Yanga wanafeli. Sababu kubwa ni moja. Utopolo wanasajili hao wachezaji kwa lengo tu la kuikomoa Simba.
Ni kama wanamikomoa.
Ehe. La pili ni siasa. Siasa zao za kimpira, kwamba tukimchukua Chama mashabiki wote wa Simba kuna baadhi yao watahama, watahamia Utopolo, alafu vile vile tutauza sana jezi, tutasemwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Hayo ndo malengo yao. Malengo yao sio mpira, kwamba huyu mchezaji tunamchukua aje hapa atusaidie kwenye mpira. Mimi nilimshangaa sana Chama zile kauli zake za kusema kwamba sasa natoka Simba na kwenda Yanga kwa ajili ya kwenda kuchukua kombe la Afrika.
Aliulizwa malengo yako hasa makubwa ni yapi?
Yes, akatamka hayo malengo. Hey, uchukue kombe la Afrika ukiwa na Yanga jamani, ambayo inaishia makundi. Na msimu huu mechi ya kwanza watacheza na timu kutoka Burundi, mechi ya pili wanakutana na Pyramid. Au sio bwana, ndio level yao katika renki za CAF. Wataingia makundi yao? Haiwezekani.
Kwa usajili wa Young Africans si taswira ya mbali, ni taswira ya ndani.
Ya hapa hapa ndani, au sio bwana, kuchukua vikombe vya hapa hapa ndani vyote, na sisi tushajitoa kwenye hivyo vikombe, watachukua wanavyotaka. Miaka yote wanaotaka wao, mpaka watakapokuja kushtuka, sisi tayari tuko namba 1 Afrika. Sisemi kuchukua kombe. Kuchukua kombe ni baadaye. Cha kwanza tunakuwa namba 1 Afrika, ndiyo malengo ya rais wetu Mohamed Gulam Dewji. Na sisi wote tunaunga mkono hilo. Kuna Waswahili tu wachache pale ambao ndo wanafifisha hayo malengo. Lakini kama wale wote wataamua kwenda njia moja na Mohamed Dewji, maana yake sisi mpaka dakika hizi tuko namba 1 Afrika au namba 2.
Kwako binafsi, usajili wa Zimbwe kwenda Yanga kwako umeupokeaje? Ni sahihi kwa Zimbwe kuondoka Simba ama bado una kinyongo kwamba Simba ilifanya makosa kumwachia kwenda Yanga? Kwako binafsi.
Mohamed Hussein mimi ni kama mdogo wangu. Anakuja Simba alikuwa mdogo sana. Mtoto mdogo mno. Mpira wake ulikuwa bado wa mapepe mapepe. Simba wakamtuliza, akacheza vizuri, akapata jina kubwa Afrika, mpaka inafikia hatua Zimbwe anafunga goli Algeria. Yale ni mambo makubwa ambayo kayapata ndani ya Simba. Na ndio maana kale kataila sijui kaali nani kale kasemaji kao kalivyokuwa kanawaponda ponda baadhi ya wachezaji wanaosajiliwa kwa ajili ya kuja kushika nafasi ya Zimbwe, yeye alivyosikia hiyo taarifa kamchana.
Ally Kamwe ya Zimbwe, of course.
Kwa sababu gani? Heshima yake ndani ya Simba ni kubwa.
Zimbwe mwenyewe alimchana
Yes, bado Simba Zimbwe ataiheshimu Simba milele, kwa sababu Simba ndio iliyotangaza mpira wake mpaka dunia inamjua. Zimbwe anajulikana duniani kwa ajili ya Simba, ni dunia inamjua Zimbwe yani.
kwa ajili ya Simba.
Kwa sababu mambo mengi nitakwambia kama utataka ushahidi. Tumecheza na Sevilla hapa, Zimbwe akiwepo, shanielewa, kapteni kwa John Bocco kafanya mambo makubwa sana nani Zimbwe, akina Banega wale wamemtangaza Zimbwe duniani. Shanielewa vizuri eh? Zimbwe likizo yake waga nenda Oman, nchi kubwa za Kiarabu huko kwenda kuweka nani, anakutana na waandishi wa habari mbalimbali wa mataifa hayo, anajulikana. Yote ni Simba, Mohamed Dewji Mo, au sio bwana?
Na ndio maana Zimbwe anamchana Ally Kamwe kwa sababu anajua anachokifanya ni utopolo. Anafanya ujinga, anafanya utoto, anafanya mambo ya kike. Kamuonya asiendelee kuwaponda wachezaji wa Kitanzania.
Ambao analipress nafasi yake.
Kwanza mimi nashangaa inakuwaje msemaji wa klabu anawaponda wachezaji wa Kitanzania wakati naye ni Mtanzania?
Na hilo ndio limekuwa swali kubwa sana.
Tunatakiwa tumchunguze huyu uraia wake.
Ally Kamwe
Yes. Ally Kamwe mimi nina mashaka na uraia wake, ni adui wa nchi.
huenda si Mtanzania.
Yaani hiyo inathibitika kutokana na vile anavyowachukia wachezaji wa Kitanzania. Kwa sababu gani huwezi kuwaponda wachezaji tena wadogo? Mtoto mwenye miaka 15 anasajiliwa na Simba.
Anthony Mligo anaenda kukava nafasi.
Wewe unaponda unasema huo usajili kama usajili wa ndondo, badala ya yeye kama msemaji mdau wa mpira kumpa moyo ili mtoto aje acheze mpira, aje kuwa Zimbwe mwingine au aje kuwa nani yule beki wa utopolo wa zamani alikuwa anaitwa nani? Wa zamani sana. Alikuwa anacheza pembeni pale kijeba fulani hivi.
Muda mrefu. Muda mrefu sana.
Unaona? Au sio bwana? Aje kuwa kama yule. Hatuzungumzii Simba au Yanga peke yake hapo. Yanga imepita mabeki wengi, bahati mbaya siwajui kwa majina kwa sababu sifuatilii hili timu. Au sio bwana? Mabeki wengi wa pembeni kulia na kushoto wamecheza pale. Wakubwa, wengine wamepata majina makubwa. Kipindi cha Maximo kuna beki mmoja alikuwa anamtoa pale wa pembeni kushoto sijui kulia. Anampenda sana yule beki, sijui alikuwa anaitwa nani yule. Kijeba hivi. Au sio bwana? Kafanya makubwa, ndio Mligo anakuja kuwa hivyo. Wewe leo hii unamponda na kumkandamiza na maneno, unataka kuvunja moyo wake mtoto. Lengo lake nini? Wachezaji wa Kitanzania wasipate ile moyo na morali wa kucheza mpira. Na kama ndio mtu anafanya hivyo, huyu mtu sio Mtanzania.
Tumchunguze Ally Kamwe.
Huyu mtu ana Uganda fulani, kwa sababu sisi tushai kupigana na Uganda, bado haijaisha. Huyu ni Uganda. Kwa hiyo mimi binafsi nawaomba watu wa migration wafanyie kazi uraia wa Ally Kamwe. Ally Kamwe ni adui wa nchi yetu. Anaonyesha dhahiri kabisa kwamba yeye haipendi Tanzania. Kwa hiyo walifanyie kazi hilo, wakishagundua kwamba yule sio, wakithibitisha kwamba yule sio raia wa Tanzania, waanze kuchukua pesa zao tangu ameanza amefika Tanzania mpaka leo, wamkamata wamweke ndani kama wahamiaji haramu.
Wamtaisishe kwa hiyo.
Hii wataifishe vitu vyake vyote kama mhamiaji haramu, wachukue ile kodi afu wamrudishe kwao Uganda. Huyu ni adui yetu. Sio, ushanielewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi Zimbwe namtakia kila laheri, baraka tele na bariki, na ninafikiri Mohamed Dewji mwenyewe, rais wa timu, mwenye timu yake, ametoa baraka zake.
Nibariki. Na Ahmed alithibitisha kwamba siku ya Simba Day watamuaga Zimbwe kwa heshima.
Utopola hawawezi kukubali. Hawawezi kukubali hicho kitu. Kwa sababu gani? Kwanza tulitaka kufanya hivyo kwa Mkude Nungunungu, au sio bwana, Widman.
Jonas
Tulitaka tumwage, wakamkatalia kwa sababu yule jamaa ni mtu wa mihemuko, na yeye mtu wa pombe na hayo mavutaji, naye akafuata akili zao. Tukataka tufanye hivyo kwa Chama, wakambembeleza sana asikubali kuja kuagwa Simba Day. Sasa hivi wanambembeleza nani? Wanambembeleza Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Shabalala, asikubali kuja kuagwa siku ya Simba Day. Ushaona bwana eh? Kwa lengo la nini? Uadui. Unajua kuna uadui ndani ya mioyo yao. Sisi kimfano tulivyochukua nani, tulivyomchukua mzee wa kuchetua Morrison, kama kimfano wao wangemuhitaji kwenda kumwaga, sisi tungewaachia.
Bernard Morrison.
Ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Katika nchi hii timu ambayo inapenda kufanya vitu vya kimpira ni Simba peke yake. Fair. Sisi tunapenda fair.
Kuna maswali mengi ambayo yapo katika usajili wa wachezaji ambao wanatoka Simba kwenda Young Africans. Wengi wanasema ya kwamba huenda hao wachezaji Young Africans wanawasajili si ndani ya uwanja tu, bali hata nje ya uwanja, kwa sababu mtu kama Mohamed Hussein ni mchezaji ambaye amedumu Simba kwa miaka mingi. Kuna zile siri za klabu ambazo yeye anazijua. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi kwamba Yanga wanawasajili hao wachezaji si mahitaji ya ndani ya uwanja tu, bali hata mambo pia ya nje ya uwanja, zile siri za klabu. Kuna ukweli wa hili kwa namna ambavyo tunapoelekea kwenye wachezaji ambao wanatoka Simba kuelekea Young Africans.
Hilo lina ukweli. Lina ukweli 100%, lakini mimi naamini kwa Zimbwe Junior hawawezi kupata. Zimbwe Junior anakwenda pale kama mchezaji tu. Anakwenda kucheza mpira na sidhani kama atakuja kusema chochote cha Simba akiwa ndani ya Yanga. Kwa Zimbwe, kwa Mkude walipata, kwa Chama walipata, tena kwa Chama walikuwa wanapata tangu yuko Simba. Wanapata kwa Mangungu, wanapata kwa Try Again na baadhi ya viongozi wengine ya Shabalaka sijui nani, wanapata siri zetu mbalimbali. Lakini kwa Zimbwe Junior hawawezi kupata. Hawawezi kupata chochote. Kama walikopo wana expect kitu kama hicho kutoka kwa Zimbwe Junior, hicho kitu Waswahili Wazalamu wanasema umenoa.
Lakini Yanga watakuwa wamefanikiwa kuzipata siri za klabu kupitia wachezaji ambao wanatoka Simba kuelekea Young Africans.
Walipata kwa Mkude, walipata kwa Chama, wanapata kwa Mangungu, wanapata sijui kwa Salimu Abdalla, wanapata kwa Ashabaraka, lakini kwa Zimbwe Junior wamenoa. Hawawezi kupata siri yoyote. Wakitaka mpira kwa Zimbwe Junior watapata. Lakini kutaka kusema kwamba eti Mo anavaa nguo gani, Mo sijui anashinda wapi, Mo sijui anafanya nini, timu ninavyomtaja Mo ndo anahitaja Simba brother.
Timu inakuwaje?
Yani ambao ni Mo Sports Club. Sijui inafanya hiki, inafanya kile, maandalizi haya na yale.
Mazingira ya dabi akifika kuna kuwaje? Watu ndio vitu ambavyo
Kwa Zimbwe hiyo hawapati. Watapata kwa watu wengine. Ndio hao ambao mimi nimewataja. Ushanielewa vizuri?
sahihi.
Alafu mwandishi unaniuliza sana usajili wa Utopolo. Sisi tumesajili brother.
Tunaenda kwa Simba, tulikuwa tunamalizia usajili wa Mohamed Hussein Zimbwe kwanza, nione kwa namna ambavyo comment zako inaelekea kwa namna mchezaji huyo. Simba ipo nchini Misri kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwako binafsi, Simba wamesajili wachezaji wengi sana wazuri. Unaenda kuiona ni Simba ya aina gani? Simba yenye mabadiliko kiasi gani ambayo tukilinganisha na ile simu ambayo imemaliza msimu chini ya kocha Fadlu Davids. Kwako binafsi, kuna mabadiliko yote na kitu gani ambacho tunaenda kukiona katika Simba ambayo inafuata?
Mabadiliko ni makubwa sana. Makubwa kwanza ni bonge la Aptonize ambalo Simba wamefanya. Wanajifanya kama wanataka Conte, wakachukua Kante. Yani ile bonge la chenga ya mwili tumezuga kama tunakwenda hivi. Wapuuzi, walevi, wote wakaingia kule. Alafu sisi tuko kwa Kante. N'Golo Kanté tukachukua tukaweka pale. Ushanielewa vizuri eh? Alafu tukaja tukajifanya kama hatujui kinachoendelea Kenya. Kama hatujui vile. Wadogo zetu Azam wakatuonyesha kwamba hii mali. Azam unajua ndo wa kwanza kumtaka Baijabir. Lakini ilikuwa ni malengo ya kutuonyesha sisi kwamba kuna mali pale.
Of course.
Sio kwamba wao walikuwa wanataka kumsajili, ni kutuonyesha sisi. Tukaenda tukachukua ile mali. Alafu mimi nataka nikupe siri mdogo wangu.
Ya kwamba
Kama miaka mitatu iliyopita huyu fundi ujenzi wao, mwenyekiti wao, sijui wenyewe wanamuita rais, sijui ndio eti rais wa vilabu vya Afrika, sijui hicho cheo kimoja ambacho hata hakipo.
rais wa vilabu barani Afrika.
Au sio bwana eh? Alikwenda Mamelodi kuomba wachezaji kwa mkopo. Hiyo wanaosema wachezaji mnachukua kwa mkopo, wa kwanza kwenda kuomba ni engineer, sijui wanamsema huyu fundi ujenzi.
Huyu Hersi.
Wakamkatalia kutokana na nini? Hawawezi wakawashusha wachezaji wao kwenda kucheza katika timu ambayo iko sijui namba 100 na ngapi na 80 huko. Lakini Simba wameitwa wao kwenda kukopa wachezaji.
Yaani Simba ndo waliitwa hao
Kwamba jamani tuna wachezaji ambao hawana nafasi kwenye, unajua Mamelodi ni nafasi ya pili Afrika kwenye renki, wako juu ya Simba.
kwenye vilabu.
Simba iko namba ya 5. Wale wakaona kwamba walete wachezaji wao kwenye klabu namba 5 Afrika, wakatuomba sisi tukaenda kuchukua wachezaji kwa mkopo, mmoja tunamnunua. Sasa unaona tofauti. Wao walikwenda kuomba na fundi ujenzi wao kule.
Na wao ndo walikuwa wa kwanza kwenda
Wakwenda kuomba kama miaka mitatu. Ili jambo hili kuna baadhi ya mashabiki wa Utopolo hawalijui.
liweke wazi watu wafahamu.
Alikwenda kiongozi wenu kuomba wachezaji kwa mkopo pale Mamelodi, wale ambao wanakaa benchi. Mamelodi wakakataa. Lakini mwaka huu Mamelodi wameiomba Simba kwenda kuchukua wachezaji kwa mkopo.
So Simba ndo wameenda kubisha hodi kwa Mamelodi.
Sisi tulijua na sisi tukienda kuomba tutakataliwa. Ndio tulivyokuwa tunajua. Lakini mwisho wa siku wao wamepiga simu. Jamani, njoeni mchukue wachezaji kwa mkopo, kwa sababu klabu namba 5 Afrika sio masiala. Hii dunia tangu imeumbwa, nchi hii haijawahi kutoa klabu yoyote ikashika namba 5.
Ni Simba.
Ni Mohamed Dewji, na alisema miaka kama 7, 8 au 10 iliyopita Simba inakwenda pale, na kweli leo hii tunaiona. Viongozi wote, marais wote, sijui wenye viti wote waliopita Utopolo, hakuna aliwahi kufanya hicho kitu. Hata ndani ya Simba kaja kufanya Mohamed Dewji Mo, rais wa Simba. Tunakwenda kwenye usajili. Surprise kubwa ambayo mimi sikuwahi kutegemea, Jonathan Sowah.
Mashine ya mabao.
Halo. Kama atakuja Faisal Salum nitafurahi sana, sinywi pombe, nitatafuta tu vinywaji vyangu, nitakumbatia peke yangu.
Endapo
Nitakunywa hizi Mo bungo zile mbili mbili.
na naomba tuweke sawa. Endapo Faisal akitua Simba na utafanya kisherehe kidogo.
Alo, nitafurahi mno. Yani nitafanya kasherehe, na sherehe yangu vinywaji ni vya Mo. Vinywaji vinavyotoka metal.
Vyote unavikusanya mezani pale.
Hakuna, sinywagi kinywaji cha aina nyingine. Na kunywa kinywaji kinachotengenezwa na kampuni za Mohamed Dewji. Ushanielewa vizuri eh? Sherehe yangu ndio itakuwa hivyo.
Kuna aka kashabiki ka utopolo kanaitwa Onyango, nitakaalika kwa ajili ya kuja kunengua. Akitaka pombe yote atakunywa.
Ni kweli atakuja unyamani?
Lazima aje.
Pesa?
Kakataa. Kakataa kubeba ngano. Hataki masuala ya kuchafuka na ngano. Kubeba beba ma ice cream. Kakataa. Anakuja kwa Mohamed Dewji. Sherehe ndio hiyo. Onyango utakuja kunengua kwenye sherehe. Au sio bwana eh? Na yule Ali Kamwe wao nitamualika kuja kunengua kwenye sherehe.
Huyu Ali Kamwe afisa habari wa Young Africa.
Ehe, na wana yule sijui anaitwa nani huyu Mnyoso sijui mnani ajifanya Simba wakati kumbe ni utopolo.
Priva.
Not Viva, not Priva. Yule ni shabiki tu anavaa jezi za Simba anajifanya yeye Simba sana.
Mchome ama?
Mchome sijui anamuita.
Mchome mapovu.
Yaani kwa jina lake anaitwa Umchome, yaani ukimkuta tu Mchome.
Mchome mapovu.
Yaani popote pale utakapomkuta Mchome, atakuja sasa. Tutamchoma. Siku ya sherehe yetu kushangilia Faisal kuja Simba. Sajili nyingine hatari ni ile beki ya Mamelodi.
Kutokea Rushini.
Alo, kwanza umeona alivyopendeza na ile jezi, watu wengi wale Real Madrid, Barcelona au Bayern Munich au hawa ni Arsenal au Manchester United. Lakini kumbe ni mchezaji kutoka Mamelodi kaja Simba. Mpaka sasa hivi vichwa vinawauma. Ushanielewa vizuri? Ni usajili ambao watu hatukutegemea before, ambao Simba wameufanya. Ushanielewa vizuri? Alafu ndo tunakuja sasa tunamleta yule bwana mdogo Morris Abraham.
Fundi wa boli.
Yaani tumemrudisha Luis Miquissone.
Yule wa mwaka wa kwanza yule.
Tumetafuta sana Luis Miquissone. Ndo huyu kaja sasa. Sasa huyu Luis Miquissone ana vitu viwili. Ana vitu vya Sakho na ana vitu vya Luis Miquissone mwenyewe. Alafu anavyo vya kwake yeye alivyozaliwa navyo.
Vitu vitatu hivyo.
Vitu vitatu. Yaani mule ndani kuna Morris Abraham. Mule ndani kuna Luis Miquissone, alafu mule ndani kuna Pape Ousmane Sakho. Wakae kwenye TV Luis Miquissone na Sakho wamwangalie yule dogo. Na mimi leo inaniuma kwa nini huyu dogo amechelewa kuja Simba? Angetusaidia sana kwenye CHAN.
Of course.
Hakuna mtu ambaye angeweza kumweka benchi huyu Morris Abraham.
Morris Abraham.
Au sio bwana? Tukasajili Morris Abraham. Au sio bwana? Tukaleta mashine nyingine inaitwa Semfuko. Usajili wa Kagoma hakuna mtu ambaye alitegemea kwamba Kagoma atafanya haya mambo. Ndivyo ambavyo anakwenda kufanya Semfuko.
Daudi mchezaji mzawa
Mpemba, Mdigo upande sijui Mbumbwini sijui, hatari mno.
ya Tanga.
Hatari sana yani.
Eneo la katikati pale.
Kwa hiyo hizo ndio sajili za Simba. Sajili zenye akili, hatusajili eti kwa sababu kuja kuuza jezi. Hatusajili eti kwa sababu ya kupata siri za utopolo. Sisi kama wanataka kutufunga, wakitaka wao watufunge maisha yote. Hatuwezi kujali sisi kufungwa na wao.
Yaani nyie mmeshalizia kufungwa na Young Africans.
Potelea mbali, ila tusije tukakutana nao kwenye mechi za kimataifa. Huko sisi tunawekaga mangungu pembeni, try again anakaaga pembeni. Watu wote wale wanaoibaiba siri zetu kuwapelekea wao, tunaweka pembeni, tunacheza hayo mashindano.
Maneno yako yanasarifu kwamba hata ubingwa wa ligi kuu hapa ndani ni kama hamna nao tena matamanio. Nyie malengo yenu ni CAF Champions League.
Sisi tunataka kombe ambalo hatujawahi kuchukua. Na tunataka tufike nafasi ambayo katika nchi yetu hamna timu ambayo imewahi kufika. Ndio malengo yetu. Namba 5 Afrika, tulishakuwa namba 4, tumeshuka kidogo tuko namba 5 Afrika. Hamna timu yoyote katika hii nchi ambayo imewahi kufika. Tunakwenda kuchukua kombe ambalo hakuna klabu yoyote ndani ya nchi imewahi kuchukua. Ndio malengo yetu. Ligi kuu tumechukua mara nyingi tu. Sisi tunataka tuiombe TFF, sijui bodi ya ligi, serikali, BMT, zile mara 10 na ngapi tulizochukua zile na zenyewe wapewe Yanga zote zile. Sisi tu hatujawahi kuchukua haya mashindano. Na ikiwezekana tuukatae ushiriki wa ligi kama itawezekana.
Naomba turudie, tuiweke sentence sawa, huenda tukatunza hii clip ikatusaidia baadaye ya kwamba
Endapo kama serikali itaruhusu. Sisi tumechukua sijui mara 10 na ngapi, sijui 21, sijui 18. Tunataka tuwagee wao. Wao wamechukua wao mara nyingi zaidi kwa sababu ndio malengo yao.
Na ikiwezekana mfanyaje?
Tuwaandikie barua serikali, hii ligi sisi tusishiriki.
Hamtaki ligi ya ndani.
Ehe, hii ligi sisi kama tunashiriki iwe kama tu mechi za kirafiki, ngao ya jamii, sijui nini, vyote wachukue wao. Vyote tuwape wao, wachukue wao.
Yamekuwa hayo tena.
Ehe.
Ama udhamini wa GSM unakukera.
No. Wadhamini tena GSM sisi tunachoomba waendelee kudhamini. Kwa sababu gani? Wanapodhamini hivyo vilabu vina wachezaji wao wanacheza kama vile timu za wanawake wakikutana na utopolo. Mwisho wa siku ndo wanafungwa hapa hapa. Na klabu kama nani wale Omdurman hawa alikotoka Ibenge pale.
Hilal.
Si hapa hapa wamekula goli 2.
Yanga nguvu yao kimataifa ni ndogo sana.
Sio ndogo. Hawajui chochote kuhusu kimataifa. Kuna kitu unasema nguvu ndogo, hiyo ni jambo lingine. Hakuna wanalolijua kuhusu mashindano ya kimataifa.
Sababu hata rais wao aliibuka akasema malengo yetu ni kufika makundi klabu bingwa barani Afrika. Sasa kwa klabu kubwa kama Young Africans kujiwekea malengo kama haya.
Nafikiri hata wewe mwenyewe shahidi hapo. Kwani klabu kubwa Yanga ina ukubwa gani?
Yanga.
Ukubwa wa
Kwanza mwaka 1930.
Klabu yenye umri mkubwa, sio klabu kubwa. Klabu kubwa ndani ya nchi ni Simba, ndio ambayo inatajwa Ujerumani, inatajwa Uingereza, inatajwa Canada, inatajwa Marekani, inatajwa Kenya. Sasa hivi kila timu hapa duniani ina Simba Day yake. Wao wenyewe tena, afadhali nimelikumbuka hili jambo. Wao wenyewe Utopolo wana Simba Day yao. Ndio timu kubwa ilivyo, inafanya vitu watu wanaiga, inafanya vitu watu wanafuata. Ushaona bwana? Mimi nashangaa kitu kimoja. Watanzania sisi tuko hatuna sikukuu ya Idi. Miaka hiyo ya nyuma huko tumeiga kutoka kwa Waarabu, hatujaibadilisha jina. Idi vile vile. Tulikuwa hatuna Christmas wala Pasaka, tumeiga kutoka kwa wazungu, imekuja hapa tunazipa majina yale yale, hatujabadilisha majina. Ajabu Utopolo ameiga Simba Day afu anabadilisha jina. Hii ni sikukuu ya watu, Simba Day. Wanatakiwa waite Simba Day.
Yaani kile kilele cha siku ya mwananchi wakiite Simba Day.
Hakuna kilele cha siku ya mwananchi, ile ni Simba Day. Vilabu vile vya Rwanda vilivyoiga sijui kina Rayon Sport, sijui vitu gani APR. Ile ni Simba Day, hawatakiwi kubadilisha jina.
Hata siku ya mwananchi waende kama Simba Day.
Inatakiwa iitwe Simba Day. Simba ndio wanatakiwa tukomae, ile ni Simba Day. Wanabadilisha vipi jina? Mbona Idi hawaibadilishi jina? Mbona Christmas hawaibadilishi jina? Singida nao wameiga kule. Wana siku yao. Azam nao wameiga, sijui wanaita Azam Festival.
Hadi vilabu vidogo vidogo navyo.
Viongozi wa Simba wanatakiwa wakomae, wakataze. Kwa nini watu wanabadilisha jina la sikukuu kubwa kama ile? Sikukuu ya kidunia. Haitakiwi kubadilika jina. Ile ni Simba Day. Yanga wanatakiwa waiite Simba Day. Sio siku ya mwananchi, sio Yanga Day. Ni Simba Day.
Bana, tumezungumza kwa upana sana kuhusiana na mambo mengi sana kikosi cha Young Africans, lakini pia timu yako ya Simba tumechanganua kwa urefu sana. Tumalizie na hili. Imagine kule mbele msimu ujao una Jonathan Sowah, kushoto una Elie Mpanzu, kushoto una Mohamed Bajaber kutokea Kenya, una Alassane Kante kiungo, una Faisal ambaye anatajwa. Kwako binafsi kwa haraka haraka, huenda hii timu ikawa ni tishio sana kwa msimu ujao.
Kwanza kuna Ahoua. Wewe umemsahau Ahoua, top score. Asemwi semwi. Lakini kuna Ahoua. Mimi binafsi nilikopo na vichukichuki fulani juu ya mchezaji wangu huyu. Aise nimeondoa Ahoua. Aise, kinyongo sina.
Anakuja naye Maema pia naye eneo lile lile Naye Faisal.
Neo Maema.
Kwa hiyo
Kwanza kuna surprise moja kubwa. Kuna surprise moja kubwa ambayo hiyo ikifika hiyo, kwa sababu Ahmed Ally umemsikia, mwezi najua vitakamatana. Maziwa yote haya, sijui Lake Tanganyika, sijui Lake Victoria na bahari, vyote vitakamatana. Mito yote itaungana pamoja kwa ajili ya huyo forward atakayekuja. Kwanza kuna mtu pale anaondoka kidogo, anampisha huyo mwamba huyo kutoka Pyramid.
Pyramid.
Kutoka
anakuwa mfungaji bora. Hizi taarifa bwana umezipata wapi?
Wewe tulia. Au sio bwana? Lazima hivyo vitu hivyo vitakamatana. Bwawa la Nyerere na la Mtera vitaungana, utatokea mlipuko mkubwa. Kupatwa kwa jua, dunia nzima itajua. Au sio bwana? Kasema Ahmed Ally. Na mimi namwamini Ahmed Ally.
Mayele ndani ya Tanzania na akitumikia Simba. Dirisha hili kubwa la usajili.
Kwanza tayari kashatua.
Hizi taarifa.
Hebu fikiria Mamelodi Sundowns wametoa wachezaji watano kuja ndani ya klabu ya Simba. Klabu ya Mohamed Dewji Mo. Mali ya Mohamed Dewji Mo. Vipi kuhusu Pyramid jamani? Kwani wewe unafikiria hao wachezaji si muhimu Mamelodi hao? Wao wenyewe wametugea wale wachezaji.
Ishindwe vipi Mayele?
Wakubwa kwa wakubwa tumekutana Afrika. Mayele anakuja hapa kwa sababu wale jamaa wanasajili forward kutoka Ulaya.
Pyramid.
Pyramid. Wameona kwamba sasa kama ndio Simba tumechukua kombe, lakini bado Simba kwenye lenki wako juu.
Mayele akacheza Simba.
Inabidi tulete forward ambaye atatuvusha tuishushe Simba. Kwa hiyo kama tunataka kufanya hivyo, Mayele tumtoe. Sehemu gani anatakiwa kwenda? Tukimpeleka Yanga, klabu ambayo iko 189 huko, ni mbali, tunamdhalilisha mchezaji. Acha akacheze kwenye klabu namba 5 Afrika, sio sehemu nyingine, kama alivyofanya Faisal. Amekubali Simba na Mayele pia kakubali Simba.
Mbona majina mazuri ndani ya Simba?
Lakini Yanga watatufunga.
Licha ya usajili wote mzuri huu.
Nyinyi ndio mnatakiwa mshangae sasa watu wa habari. Watatufunga tu. Kwa sababu gani? Kuna watu wao vingunge vyao vya kiserikali sijui vya kichama. Hivyo bado hatutakuja kuvisajili, vitabaki kuwa kwao. Sisi tunahujumiwa kwenye mechi zetu za Simba na Yanga. Na wanao wameshaingiza sumu pale. Tayari baadhi ya viongozi wetu wanawapeti wale viongozi wao wa chama na serikali. Furaha yao wao ni kuifunga Simba kuchukua ligi ya ndani.
Tumezungumza mengi sana, kama una fursa ya mwisho ama neno la mwisho la kuongea na mashabiki wenzako wa Simba, ni muhimu sana tumalizie kwa namna tumeanza mwanzo mpaka hivi sasa.
Mimi bwana sina maneno mengi sana, ila tu mashabiki wa Simba, wanachama wa Simba, tunatakiwa tuhakikishe tunamng'ang'ania mtu kama Mohamed Dewji. Hakuna tajiri kama Mohamed Dewji. Bila Mohamed Dewji hakuna Simba. Yaani vyovyote itakavyokuwa, kama kumpigania tumpiganie. Hawa jamaa wanaotengeneza tengeneza vikatuni tuachane nao. Sisi tuna rais wa klabu, wao wanafundi ujenzi, lazima roho iwaume. Kwa hiyo mimi namalizia Mnyangindo nasema kwamba Simba nguvu moja, ubaya ubwela season 2.
Mnyangindo, shukrani sana kwa time yako, natumai next time tutakuja kuyaweka hadharani yale yote ya kimichezo. Kwa leo tuweke nukta.
Poa sana.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.